Watu 11 wamefariki dunia na huku wengine wapatao 15 wakijeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha magari ya Fuso lenye namba za usajili T707 EBZ iliyokuwa inatokea Lushoto na kuelekea Dar es Salaam pamoja na Costa abiria yenye namba za usajili T497 DZW iliyokuwa inatokea Mkata kwenda Tanga mjini, ambapo madereva wa magari yote mawili pia wakiwa wamepoteza maisha. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo imetokea siku ya jana Disemba 25 majira saa 3 za usiku katika eneo la Kwenkwale kata ya Katumbi wilayani Handeni na kusababisha kuwa na majeruhi 15 ambao kwa sasa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Handeni, ambapo hali ya majeruhi 9 bado kwa sasa sio mzuri na madaktari wanaendelea na jitihada za kuwahudumia. Na kwa sasa miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Handeni na uchunguzi wa ajali hiyo ikiwa bado unaendelea. Mapema leo hii Disemba 26 majira asubuhi, viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian wamefika katika eneo la ajali lililotokea ajali hiyo na kuua watu 11 na kusababisha majeruhi 15. Ajali hii imefuatia baada ya siku mbili kupita huko mkoani Tanga katika eneo la Handeni Michungwani kutokea ajali mbaya zaidi iliyohusisha lori pamoja na Costa la abiria na kusababisha vifo vya watu 7 na wengine 10 kujeruhiwa. Na hizi ni taarifa mbalimbali za matukio kutoka hapa Mshindo TV. Tunakusihi endelea kusalia na Mshindo TV kwa muda wote kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.